Angel faces, angel, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces.
Mr. Mkamba hayupo, nimemsafirisha siku nyingi tu, na ndio maana simu yake nilipokea mimi.
Shikamoo baba.
Mara
Mr. Mkamba huyo hapa.
Sasa umeshamuona, unaweza ukashika njia ukaondoka.
hali yangu sio nzuri kabisa mama. Wananipa painkillers tu.
Helen, akifia humu ndani wewe utapata faida gani?
Nimesema toka. Susan, nakuheshimu sana.
Anahitaji matibabu huyo.
Nimesema hebu toka. Ondoka! Haya. Ndio umepata faida gani?
Ataweza kunisaidia kwa kuwa amejua bado sijapona. Wewe unafikiri atashindwa?
Nonsense. Wacha tuone.
Kama ameweza kufika hapa nyumbani, hawezi kushindwa kunipa msaada.
Hey! Labda kama mimi sio Helen na nisiwepo hapa nyumbani.
Wewe kuna kitu kimoja hukijui. Kwenye hii vita umebaki peke yako. Hata huyo mwanao Jeni hakuungi mkono tena. Na huyu Godfrey ndiye aliyempatia namba yangu ya simu. Sasa wewe unatakiwa kujitafakari, Helen.
Enjoy your faces, enjoy your faces.
Hatari.
Karibu shangazi.
Asante. Niambie.
Shangazi, mimi nilikuwa naona nimwambie tu baba ukweli. Naona namtia tu wasiwasi.
Hatari ya bwana. Tatizo sio kumwambia baba ukweli. Ni jinsi baba atakavyopokea ukweli huo. Je, ataupokeaje?
Tutajua nikishamwambia.
Sawa, kama umeamua, kama unaona ni sahihi.
Alafu acha nikamwambie sasa hivi.
Kwa taarifa nilionayo, baba yako aliniambia kwamba anasafiri. Ila sijui amesafiri ama hajasafiri. Mimi naona nzuri umsubiri akirudi kisha umwambie.
Mbona mimi sina taarifa za baba kusafiri?
Angekwambia vipi na jana hakukuona? Ndio. Lakini Natalia, mbona una moto sana wa kumwambia baba? Au hutaki kukaa na shangazi?
Shangazi, sio kama nina moto wa kumwambia. Tatizo aliyemfikishia baba taarifa na mimi haziivi. Sijui kazifikishaje hizo taarifa.
Hilo nalo kweli, maana wifi ni changamoto. Sawa, utamwambia baba. Utamwambia wala hata usijali. Mimi ndo nimerudi, acha nikabadilishe nguo kwanza.
Mambo,
Poa.
leo unajisikiaje?
Nashukuru Mungu niko sawa kabisa.
Okay.
Umeshapewa taarifa kwamba kesho utaruhusiwa kwenda nyumbani?
Yeah. Ameniambia Dr. Susan asubuhi.
Ni sawa.
Asanteni kwa kila kitu.
Naomba nikuulize kitu kimoja. Ni kweli kakaangu mtamwachilia?
Mike tutamwachilia.
Mbona unanishangaza? Haumjui Mike?
Anyways, hamna shida.
Nimekuuliza swali, haumjui.
Mike namjua.
Kwa hiyo mtamwachilia?
Sitaki kukuahidi kitu, lakini naamini kaka yako atakuwa salama, atarudi salama.
Hivi mbona hamna huruma? Eh? Mbona hamna hata chembe ya huruma jamani? Yaani mimi nimehatarisha kazi yangu, nimekuleta ili nikutibie hapa hospitali. Na bado haitoshi, nimetumia gharama zangu zote ili kukutibia. Lakini nyie mbona hata mnihurumii?
Helen, sijakuelewa kabisa. Kuna nini kimetokea?
Susan amekuja hapa.
Susan amekuja hapa. Amepajuaje? Na nani kamuelekeza?
Nani wa kumwelekeza mwingine zaidi ya mwanangu Godfrey?
Do. Sasa nini kiliendelea?
Nimemfukuza.
Ila mimi kesho nikifika ofisini nitamsema sana.
Wala huna haja ya kumsema. Mimi najua nitadili naye vipi.
Hapana. Helen, lazima tuwe makini zaidi na zaidi. Unajua kama amempa tu namba ya simu, anaweza kufanya kitu kingine kibaya sana.
Sasa nani wa kufanya kitu kingine kibaya?
Si mwanao?
Wanaujua mziki wangu.
Hey, karibu.
Are you married?
Nani amekwambia?
It's a very simple answer, Stan. Are you married?
Hapana.
I never knew kama ungekuwa na guts za ku... Sikutegemea kama ungedanganya on my face. Then what the hell is this? Stan, I trusted you. You're married. Na hukujali kuniambia why.
Baby, niliogopa utakasirika.
Oh, so mimi kufahamu in this way, no sitakasirika. So now sijakasirika. Now I'm so excited. I'm so happy. Sasa hivi I'm happy. Nimefurahia kufind out.
Sikujua kama utajua mapema.
Stan. Stan. Okay, so ulikuwa na nia gani? Ulikuwa na nia gani kuingia kwenye maisha yangu? Ulikuwa unataka nini kutoka kwangu?
Nilikuwa na nia njema tu.
Njema. Njema kunilaghai, kunidanganya, kukaa, ku waste my time kwenye maisha yangu.
Please baby, kaa basi tuongee basi tuyamalize basi. Punguza hasira.
Tukae. Tukae. Tuongee.
You know what, Stan? Keep this drama of yours. I'm done.
Mke wangu, chakula kitamu leo.
Karibu.
Asante. Asante.
Nani tena? Hello? Sawa, nakuja muda si mrefu.
Mke wangu, ni nini kikubwa hasa huwa kinafanyika huko kiasi cha kwamba yani kwa simu moja tu uko tayari kuondoka unaniacha mmeo muda kama huu kweli?
Kitu tule basi. Tusiharibu hii moment nzuri tuliokuwa nayo.
Au sio? Subiri. Mbona usemi kitu? Umepanga kufanya nini?
Nifanye nini? Si unaona hapa tunakula. Tule, tukimaliza kula nitajua nafanya nini.
Tani usinitishe.
Kitu anakutisha na nini? Kama funguo umeshachukua. Unajiongelesha nini tena?
Mi shida yangu ni kwamba sitaki nionekane nalazimisha mambo.
Anayelazimisha ni mimi hapa. Maanake ningeamua ningenyanyuka tu nikaondoka zangu nikakuacha.
Okay, hebu tufanye hivi mke wangu. Tuongee azia mke na mume. Niibie siri, labda ni siri ambayo sitaki kujua. Ni nini kinafanyika huko?
Kazi?
Oh, kazi. You mean kazi?
Yes, kazi Kitu.
Kazi, eh?
Susan. Unajua mimi nimeanza kupata wasiwasi juu ya kakaangu Mike.
Wasiwasi wa nini?
Unajua wakati nazungumza na Godfrey, nikawa namuuliza kuhusu kuachiliwa kwa Mike. Sasa akaonekana kama ananishangaa sana. Afu baadaye ndo akajiigiza kama ananielewa. Mimi nahisi kuna shida, kuna kitu hakiko sawa.
Wewe unahisi nini? Labda atakuwa amepatwa na tatizo au unahisi nini?
Mimi nahisi Mike yuko sawa. Ila kuna mchezo anataka kumchezea.
And oh, kama Stan atakuja kuniulizia, tafadhali naombeni mwambie sipo ndani.
Kuna nini kinaendelea tena? Anaonekana kama hayuko sawa lakini. Tusije tukasema atakuwa sawa akaingia ndani huko akajifanya kitu kibaya.
Kama
Chochote.
kujinyonga. Jennifer kujidhuru, hata kujikata na kiwembe hawezi.
Kwa jinsi anavyoyapenda maisha. Kwa hiyo ondoa wasiwasi. Ungekuwa ni wewe hapo sasa. Tuendelee na stori zetu.
Mimi ambacho nashangaa, yani haiwezekani Godfrey ashindwe kumfahamu Mike. Maana Godfrey amekuja pale hospitali kutibiwa, wakati huo kakaangu maisha yake yapo rehani kwa ajili yake. Alafu awe amfahamu Mike, inawezekana vipi?
Sasa napata picha. Hebu ngoja tujaribu kulifuatilia hili.
Sawa. Yaani jana kidogo zile chupa mbili tatu za pombe zimenilaza vizuri sana. Ah, sawa, hilo tutaliongelea baadaye. Okay?
Shikamoo mama.
Marahaba.
Naona siku hizi umeanza kwenda out.
Jeni, naona unaanza kunikosea heshima.
Mama, siwezi kukuona uko uchi nikasubiri watu wengine au majirani wakaja kukuambia na kati mimi nipo.
Kwa hiyo mimi kwenda kwangu klabu ndo niko uchi, si ndio?
Mama, hivi unafikiri sijamuona yule jamaa yako? Alikuja alafu akaja tena usiku kwa mara ya pili, akakuchukua mkaenda klabu. Au unafikiri mimi sijui?
Kwanza uniambie wewe ulikuwa umelala wapi? Tuanze na hilo kwanza.
Mimi nilala kwa rafiki yangu.
Kwa hiyo wakati unaniomba ruhusa, uliomba ruhusa ya kulala au ya kutoka?
Mama, acha kukwepesha story, naomba unijibu.
Wewe achana na maisha yangu. Halafu ninapokuuliza swali, hutakiwi kuniuliza na wewe.
Mama, yule mzee watu anaumwa. Na sasa ameanza kuishiwa nguvu upande mmoja. Kaniomba sana, anataka apelekwe hospitali ili aweze kupata matibabu. Kama kufa afe kwa uchungu mdogo na sio maumivu kiasi hicho.
Kwa hiyo hayo mlizungumza saa ngapi?
Jana nimerudi wewe haukuwepo. Na ndio nikamkuta sebuleni tukaongea. Alafu kibaya zaidi umemwacha sebuleni ili akulindia nyumba mpaka utakaporudi. Kweli mama?
Ndio. Sasa wewe ulikuwa unatakaje? Pumbavu.
Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces.
Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.